MFUMKO wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Septemba 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 7.45 kutoka asilimia 6.42 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2023. Mfumko huo wa bei wa Zanzibar ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Akitoa takwimu ya mfumko wa bei kwa mwezi wa Septemba 2023, mkuu wa kitengo cha division ya takwimu za bei kutoka katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Salma Saleh Ali, anasema.
Hadi kufikia mwezi wa Septemba 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 7.45 kutoka asilimia 6.82 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Agosti 2023. Ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa bidhaa katika kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa asilimia 13.94 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na asilimia 11.66 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Agosti 2023. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 108.18 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na 100.67 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Septemba mwaka jana. Jedwali letu hili la mwanzo linaonyesha mabadiliko ya faharisi za bei kwa miezi husika. Yaani tukiangalia hapo tunaona faharisi za bei kwa mwezi wa Septemba 2022 na mwezi wa Agosti 2023. Pia tunaona faharisi za bei za mwezi wa Septemba 2023. Pia tunaona mfumuko wa bei kama ulivyokuwa katika mwezi wa Agosti 2023 ambapo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6.82 pamoja na mfumuko wa bei wa mwezi wa Septemba 2023 ambao umefikia asilimia 7.45.
Dr. Estela Ngoma ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Dr. Ulrich Mumburi kutoka Benki Kuu pamoja na Rahma Suleimani kutoka ZFCC kwa pamoja wakachanganua kuhusiana na hali ya mfumko wa bei kiuchumi.
Kwa nini tumefikia kwenye situation kama hivyo? Tukiangalia Consumer Price Index ya kwetu Zanzibar, tutaona kwamba vyakula na vile visivyo kileo ndio kinaongoza. Kwa hiyo nchi inaingiza vyakula hivyo kwa wingi, and then tuna cha pili kinafata ni health, afya. Tusisahau kwamba kuna ile iliyoanzishwa health insurance ambayo ni compulsory for all workers. Kwa hiyo health imekuwa ya tatu, ya pili sorry, and then ya tatu ilikuwa furnishings, household equipment na routine household maintenance, na cha nne ilikuwa recreation, sport and culture. Recreation, sport and culture, tutaona kwamba sasa hivi hapa Zanzibar we have submarines zimeletwa. Kwa hiyo watu wanaenda chini ya ardhi, I mean, chini ya bahari kwenda kuiangalia bahari. Kwa hiyo kwenye recreation sasa hivi index yake pia imekuwa visible kwenye CPI ya Zanzibar. Then what has caused all this? Tutizame nini chanzo cha hii. Hapa tulipo sasa hivi mafuta ndio chanzo kikubwa. Every time nikiwaambia, nawaambia kwamba bei ya mafuta ikipanda tu basi inakuwa na effects kwenye industries zote. Kwa hiyo inakuwa kama ikianza kwenye mafuta basi na kwengine kote mambo yanaanza kupanda.
Matatizo yanavyotokea huko duniani kama alivyoeleza Dr. Stella ya mafuta kuongezeka bei, na maana vyakula vitaongezeka kwa sababu ya swala la usafirishaji na uzalishaji, gharama zake zitaongezeka. Lakini kwa kweli Zanzibar imejitahidi kuendelea kupiga hatua kadhaa. Kwa mfano, serikali imeweka price cap kwenye baadhi ya bidhaa ambazo ni muhimu sana, vinginevyo zingeachiwa labda bei zingekuwa kubwa zaidi. Swala la mafuta linaathiri nchi zote ambazo hazizalishi mafuta. Lakini tunasikia kwa mfano, ukiangalia upande wa Tanzania bara bei ya mafuta iko juu kuliko upande wa Zanzibar. Lakini still tunaona kwamba kwa mfano upande wa Tanzania bara inflation imebakia ile ile ya 3.3%. Kwa upande wetu hapa imeongezeka mpaka hiyo ya 7.45. Swala hapo sasa ni ile swala la basket of consumption ambayo tunaitumia kwenye compute inflation.
Wenzetu kule labda vyakula vingi wanavyokula ukiangalia sio pasenti kubwa inakuwa imported. Kwa hiyo sababu kwenye nadharia ya inflation kuna sababu mbalimbali. Kwa mfano kukiwa sio mismanagement as such, kukiwa na hela nyingi kwenye mzunguko kuliko shughuli za kiuchumi, bei zinaweza zikaenda juu. Kwa upande huo Benki Kuu imekuwa ikithibiti swala la mzunguko wa hela kuhakikisha kwamba money in circulation inaendana na shughuli za kiuchumi.
Kwa hiyo kwenye production ya Zanzibar hapa ya ndani itaongezeka. Kwa hiyo hii itatusaidia zaidi kushusha bei, sababu unavyojua kwamba bei production ikiwa kubwa bei itapungua. Kama vile tunavyojua sasa hivi ni scarcity tu ya mchele, ndio maana bei imepanda. Lakini production ikiwa kubwa hapa bei itapungua. Na vile vile kama kuna sasa hivi tunasikia kwamba serikali ina mkakati wa kuwapa wafanyabiashara dola, kuwapa kipaumbele wafanyabiashara dola kuliko biashara nyingine ambazo sio za chakula. Kwa hiyo pia itasaidia chakula kwa kingi kwenye nchi, na hiyo itapelekea bei kupungua.
Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mchele wa Mpembe asilimia 3.66, mchele wa Jasmine asilimia 1.80, ndizi za mtike asilimia 17.00 na mafuta ya diesel asilimia 5.94. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mazizini Kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.